Na katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala ametaka kamati iliyobuniwa na Rais William Ruto kuwa na muonekano wa kitaifa kwa kuwakutanisha vijana wote kote nchini, haswa mashinani, kwa kusikiza maoni yao ili kutatua matakwa wanaoibua mtandaoni. Mwanahabari wetu Dan Dunde Nabwayo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza eneo la Bushiri, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, Malala amerai vijana kutowachukulia hatua wabunge waliounga mkono mswada uliokataliwa bali waweze kuwasamehe.
Nimeona Kenya nzima wananchi wamekuwa na hasira juu ya hii maneno ambayo imeisha, na unaona wengi wao wanaanza kuenda kuingilia maboma za wale wabunge ambao walipiga kura. Mimi ningependa kuomba wananchi wa Kenya, tafadhali, mbunge ambao ulimchagua, njia ambayo unaweza mwadhibu ni ungoje wakati wa kura, lakini kuharibu mali ya wabunge, kutishia familia zao, kutaka kuharibu hata manyumba zao, kuchoma na kutaka kupiga wale family members wao. Kama katibu mkuu, ningependa kuomba tafadhali tupatie wabunge wetu nafasi.
Wakati huo huo, Malala amewaonya wale wanaoendeleza visa vya ufisadi serikalini, akasema kuwa hawatavumiliwa kwani tabia hiyo ni hatari kwa uongozi wa Rais William Ruto.
Afisa yoyote wa serikali ambaye atapatikana akifanya mambo ya corruption na kuiba ushuru ambaye wananchi wametoa kwa jasho, huyo afisa tutamfuta kazi mara moja bila hata kufikiria. Because unapata kwamba watu wengi wanaekea rais hasira, kumbe ni mtu hapa chini ndio anaharibia rais jina.
Vilevile Malala amewarai vijana kukumbatia serikali na kulekeza mashambulizi dhidi ya serikali hiyo ili iweze kutekeleza maendeleo, akiwataka kukoma kuharibu pia mali wakati wanapoandamana.
Wauliza, sisi tumesupport sana, mnatumika kulinda mawe alafu tunapoteza. Kwa mimi nataka mfunguke akili. Hata muone hao majirani wetu wa kutoka hapa Nyanza wamepunguza fujo kwa serikali kwa sababu wanapata kitu.
Maoni ya mwananchi na afanye vile mwananchi anataka.
Huyo ndio kiongozi sisi tunataka, kiongozi mwenye atasikia sauti ya wengi. Venye nyinyi mlisema, rais alisikia na akarudi akasema hiyo finance bill ifanye nini, iwekwe kando.
Na nawashukuru kwa sababu hapa Navakholo sijasikia ati Wangwe ameshambuliwa.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.